Mpenzi mfuatiliaji wa Super Tamtam, the Super Brand Online TV, tunakuletea tena taarifa nyingine ambayo inahusu tukio kubwa la moto uliozuka baada ya gari iliyokuwa imebeba mafuta kuwaka moto barabarani kabisa maeneo ya Kibo, maeneo ya Kimara Kibo jijini Dar es Salaam, na kuzua taharuki kubwa isiyomithilika. Kama unavyoona kwenye picha, kama unavyoona kwenye video hii, kimsingi kuna rundo la watu wamejikusanya barabarani wakitamaki na kuona maajabu hayo. E bwana, ni gari ya mafuta imeungua, ni tanuru la moto. Kama unavyoona moto unawaka kweli kweli, watu wamejipanga ni wengi kweli kweli, lakini moshi ni mkubwa kama ambavyo unaona vile vile. Hapa ni Kimara jijini Dar es Salaam, ni Kimara jijini Dar es Salaam ambako gari iliyokuwa imebeba mafuta ililipuka na kuwaka moto katikati ya barabara. Hata hivyo, jeshi la zimamoto na jeshi la polisi limesimama imara katika eneo hili kuhakikisha kwamba raia hawapati madhara, kuhakikisha kwamba moto huu unazimwa haraka iwezekanavyo, lakini pia kuhakikisha kwamba biashara za watu zinazozunguka eneo hili hazipati madhara, na yakitokea madhara basi iwe ni kidogo. Jeshi la polisi, jeshi la zimamoto liko makini likipambana na moto huu. Hata hivyo, wananchi wamekuwa na subira. Wananchi awamu hii hawajajipeleka kimbelembele katika tukio hili, na hivyo kupelekea madhara kutokuwepo kwa binadamu. Itakumbukwa tukio kama hili liliwahi kutokea kule Morogoro mjini ambako gari ya mafuta iliharibika, wananchi wakakimbilia kuchota mafuta, halafu mlipuko mkubwa ukatokea na kuleta maafa makubwa yaliyopelekea mamia ya watu kupata madhara na vifo kutokea. Lakini awamu hii wananchi wamekaa mbali kabisa, hawataki kusogelea eneo hili na wanajihadhari kweli kweli. Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alifika katika eneo la tukio na alitoa maneno kadhaa juu ya tukio hili.
Ah, kule bado kiko mbali kidogo. Kiko mbali. Moto umeenea kuna Masanga huku. Wewe. Sana brother na ha? Sana na rekodi. Halo.
Haina mbaya, haina mbaya.